Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo siku ya Jumanne, tarehe ni 16 mwezi ni wa 7 mwaka 2024, siku ambayo vijana wa Gen Z wameweza kutangaza kwamba ni holiday na wataweza kuleta ukombozi katika taifa la Kenya. Kumbuka kwamba waliweza kumwambia Rais William Ruto kwamba it is not over until it is done. Hatutaweza kunyamaza, hatutaweza kuacha kuandamana mpaka siku ambayo mambo ambayo tunahitaji yaweze kutekelezwa. Na nielewe wapenzi watazamaji, vijana hao wa Gen Z wiki hii madhumuni yao, wapenzi watazamaji, ni justice iweze kupatikana kwa wale wa Kenya 20 ambao miili yao iliweza kupatikana upande wa Kware, Mukuru kwa Njenga, Embakasi South. Familia zao ziweze kupata justice. Kumbuka kwamba serikali ilienda ikaleta mjamaa ambaye ni tofauti, ambaye hata watu wameweza kumuona hivi wamesema kwamba huyu haonekani kwamba ni muuaji, ili kuweza kudivert akili za Wakenya. Wakenya walikuwa wamesema kwamba we cannot live in a country whereby unapata kwamba watu wana demonstrate kuweza kutaka masuala fulani yaweze kufanywa, badala ya serikali kuweza kufanya jinsi ambavyo wananchi wanahitaji, wanamalizia kuwakata kichwa na kuwaingiza ndani ya magunia. So vijana hao wanasema kwamba justice must be served. Lazima haki iweze kupatikana kwa familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa na kisha wakarushwa upande wa Mukuru kwa Njenga, Kware. Vile vile vijana hao wanataka those fired cabinet secretaries waweze kufanyiwa audit, lifestyle audit, ilinganishwe na ile lifestyle audit ambao waliweza kufanyiwa 2022 kipindi ambapo walikuwa wanapigwa msasa kuingia afisini, kisha wakompare those two notes, waone mali ambayo hawa viongozi wameweza kumiliki tangia walipoweza kuingia mamlakani, alafu iweze kufuatwa polepole, ijulikane endapo waliweza kupora mali ya serikali kipindi ambapo walikuwa mamlakani. Hiyo ndio njia pekee vijana hao wameweza kusema hivi, lazima tuweze kurejesha mali ambayo yameweza kuporwa. Vile vile wanataka Rais Ruto aweze kuwafuta kazi principal secretaries and advisors. Those are the people who are misleading him. They want all those people be fired. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Vile vile wanataka hivi university school fees iweze kukua reduced, kazi mtaani iweze kurejeshwa, Linda Mama program iweze kurejeshwa mara moja. President Ruto aweze kupunguza ziara zake katika rubaa za kimataifa. Lazima afanye hivyo. Kama hataki kufanya hivyo, ataona consequences za vijana wa Gen Z. As I report, ladies and gentlemen, Kitengela police wamekuja na kurusha expired tear gas. Unaona, Kitengela upande wa Nairobi tayari wameweza kuwasha moto. Jinsi ambavyo title ya video hii ilikuwa inasema kwamba Nairobi shut down. Namaanisha nini wapenzi watazamaji? Hakuna biashara ambazo zinaendelea upande wa Nairobi. Most of the businesses zimeweza kufungwa. Yeah, I'm just reporting the reality. I'm just reporting the reality kwamba Nairobi businesses done and dusted, zimeweza kufungwa totally. Kuna hapa hivi penye hichi kituo kilikuwa kimeripoti kwamba ndio nafika Nairobi, naona it's already a public holiday.
What a better way to have an holiday as we take back our country. In short, alikuwa anamaanisha kwamba jinsi ambavyo ninakueleza, maduka mengi jijini Nairobi yameweza kufungwa na inaonekana kwamba ni public holiday. Wawekezaji mbalimbali kutoka rubaa za kimataifa ambao walikuwa wamefungua business zao hapa nchini zimefungwa totally, na watu wako nyumbani kwa sababu wameweza kuhofia tukifungua hizi businesses we have the Gen Zs ambao wanataka kuandamana kwa maandamano ya amani, alafu tuko na goons ambao serikali imeweza kuweka tayari kipindi ambapo Gen Z wataonekana kwa town na wao waweze kuachilia wale goons. Wale goons wataenda wabomoe maduka waweze kupora mali. So it is a public holiday in Nairobi. Wawekezaji wameweza kufunga biashara zao kwa sababu wanahofia kwamba serikali imeweza kuweka kando watu ambao wanaitwa goons ili kuja kubomoa biashara za Wakenya. Tayari nimekueleza kutoka upande wa Nairobi, maeneo ambayo inaitwa Kitengela, tayari wamewasha moto. Wamesema kwamba we mean business, it is a public holiday. We mean business and Ruto must adhere to what we demand. Vilevile tunaambiwa kwamba protesters have barricaded a section of Nairobi Mombasa Highway at Mlolongo Town in Athi River, Machakos County. Good. Nasikia kutoka upande wa Nairobi Mombasa Highway barabara imeweza kufungwa na vijana hao wanasema kwamba we mean business. When we announce it is a public holiday, it must be a public holiday and Ruto must respect what we require. Wanasema kwamba sisi tunataka kitu ambacho kinaitwa justice iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kuuawa. Hata Ruto mwenyewe hii leo ameweza kujifungia Statehouse, haonekani mahala ambapo alipo. I'm just speaking the truth. Ruto mwenyewe ameweza kujifungia Statehouse. Unajua alikuja akaniblock, aliniblock upande wa Facebook, so itabidi nitafute akaunti nyingine alafu niweze kuangalia upya. Hapa Ruto aliweza kujifungia Statehouse, kitu ambacho anaendelea kupost ni videos zenye bloggers wake wanamuundia. Tayari businesses Nairobi it's closed. Barabara zimefungwa. Vijana wanasema hivi, Ruto, you must listen to us. Remember that power belongs to the people. Power does not belong to you, William Ruto. Power belongs to the people and you must do as we command. Unanisikiliza? You must do as we command. Let's meet to the next video. God bless you.